Ila kinacho mimi naumia sana sana napoona nakuumiza, wanakuposti vitu vibaya, wanakusema vibaya, wanakuchafua, wakati umejitengeneza kwa muda,
Kakangu. Maskini, pole. Pole, pole.
umejitengeneza kwa muda mrefu.
Pole kakangu.
Yaani
Pole.
moyo ndo unaniumiza kwa muda mrefu, kama Mange alitengeneza vitu, yaani mtu anaingia kwenye maisha.
Pole maskini.
Sasa hichi ni kitu gani?
Pole.
Yaani nakuja tena kuna huyu Aristo, yaani tunaumia.
Pole.
Yaani nalia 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 na hichi ni nini?
Pole. Pole kakangu. Labda
Mimi nikupe pole pia nikupongeze, kuna Mungu.
nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana. Pole sana kakangu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Instagram ni Alanafu the Power.
Maskini, pole. Pole sana kakangu, pole sana. Pole sana. Kwanza nikupe pole kakangu, yani mpaka umenifanya nimejisikia vibaya. Pole, and then asante sana kwa mapenzi yako. Mimi nakupenda pia. Na labda tu nikwambie kitu kimoja. Nikupe moyo alafu nikuongezee kwenye hali hayo ambayo umesema. Umesema kwamba wananisema sana, wananichafua sana. Mimi na imani mti wenye matunda mazuri na matamu ambayo yameshamiri, yameota namna hii, yako ripe, yanavutia, ndo unaopigwa mawe. Huwezi ukapita kwenye mchongoma ukaupiga mawe hata siku moja. Mchongoma si utakuchoma? Asa kwa nini uanze kuhangaika na mchongoma na wakati kuna embe dodo ziko zimekaa zimeshamiri kwenye mti uko hivi? Kwa hiyo mimi naamini bado tuko hivi, tunang'ara namna hii. Kwa hiyo nguvu ni moja, tuendelee na nguvu ile ile. Tunawapiga bandika bandua mpaka waelewe. Sawa? Ndo kama hivi tunawafanyia kazi, wanapenda, maisha yanaendelea kakaangu. Sawa? Hao wengine yote maneno ya mkosaji tu hayo. Hawana lolote jipya. Hawajawahi kuniamaze, hawajawahi kunishangaza, hawajawahi kunishtua kwa lolote. Bado Wema ana stand still hapa hapa. Afu Wema ni huyu mmoja tu, hakunaga Wema wawili. Watajitahidi lakini hawawezi. Hawawezi. Niamini mimi. Sawa. Come here. Sio tu kunitouch, naomba nikukumbatie. Codetech. Kwa hiyo watasimamia kwa ukubwa kabisa kipindi cha Cook with Wema. So everything ambacho utakiona, hawa ni watakuwa ni main sponsors wa Cook with Wema. Na ndio maana tunasema kwamba kipindi kitakuwa kiko better, kitakuwa kiko bigger na kitakuwa kiko more advanced. Kwa sababu unajua once ukiwa unafanya kazi, ukiwa unasimama wewe kama wewe, it's not as easy as ukiwa una sponsor nyuma yako. Kwa hiyo for a very long time nimekuwa nikifanya nikisimama mwenyewe naona kuna challenge kidogo, lakini nikiwa nina sponsor ambaye ana push, of course kunakuwa kuna urahisi. Na kote kuwa in the kitchen industry, na mimi kwa sababu kipindi changu kinalenga mambo ya kitchen, basi naona tunaenda sawa sawa. So pretty much that is it.
Sawa, naitwa Kingi kutoka Bigo.
Ndio.
Tunaamini kwamba chochote ambacho anafanya mtu anakutana na challenges, na hata kwenye Cook with Wema Sepetu kuna challenge ulikutana nazo mpaka ukakubalia Codtech.
Ndio.
Kuna huenda kuna part ambayo ilikuwa haikamiliki, yani unaona ningepata kitu fulani ingekuwa poa sana. So Codtech kuna kitu gani ambacho wanakwenda kukiongeza kwenye kipindi? Yani sehemu gani ilikuwa kuna mahali ina fail, so Codtech wanakuja kuziba hapa.
Mimi nadhani wote tunajuaga kwamba mwanzo ni mgumu katika kila kitu. Na katika kuanza kwangu kipindi cha Cook with Wema tulianza kimasihara masihara tu. Na nadhani kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanaamini kwamba Cook with Wema haitoweza ku last for a very long time kama ilivyo last. Na labda tu niwaambie kwamba Cook with Wema ipo, itaendelea kuwepo. Iwe kwa nguvu yoyote, iwe kwa nguvu ya Codetech au ya mtu yoyote mwingine ambaye atakuja kujileta huko mbeleni, kwa sababu tumeweza kufanya tukiwa peke yetu na tukiwa pia tuna sponsors. Lakini challenge ambayo tunaweza tukasema kwamba tunapata inakuwa kuna ugumu. Of course ukiwa unasimama peke yako kama peke yako lazima kuna ugumu. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, na kwenye wengi ndo kwenye nguvu. So nashukuru Codetech wamekuja kuniwekea utofauti mkubwa, kwa sababu once upon a time nilikuwa nasimama mimi kama mimi, lakini kwa sababu sasa hivi tuko team, sidhani kama kutakuwa kuna sehemu yoyote ambayo itakuwa inatulegalega hapo mbeleni. So pia tu sio kwa Codetech, Mimi natoa hii fursa kwa kampuni yoyote ambayo wanaona kwamba wanaweza wakafanya kazi na mimi, tukaenda step by step, tukatembea pamoja na tukaweza kufanikisha kile ambacho tunaweza tukafanikisha, kwa sababu tukishaingia ubia la kwetu linakuwa ni moja. Kwa hiyo lengo letu mimi na Codetech ni moja, na I'm so sure tutaenda sambamba na tutafanya kitu kizuri. So natangaza pia this is a platform kwa makampuni mengine makubwa, kwa sababu I believe kwamba I am the best, na ndio maana mpaka sasa hivi bado I am still standing strong.
Kutoka hapo hapo nikimalizia kwenye unasema tunaingia msimu mwingine wa Cook with Wema Sepetu.
Yes.
Labda kuna namna ambavyo kuna wasanii ambao wamebakia, kwa sababu nikikukumbusha kwa vipindi vilivyopita kuna wasanii ambao walikuwa wamegombana nao walionekana kwenye kipindi ikawa poa sana. Kuna wasanii ambao watu wanaomba sana wawepo kwenye kipindi, nyimbo za Diamond pia.
Yes.
Kuna plans sasa hivi ya kumleta kwenye kipindi?
Kipindi cha Cook with Wema ni kipindi, like I said, ni kipindi ambacho kitaenda for a very long time. Watanzania kama Watanzania tuna watu mashuhuri wengi sana, na kipindi changu kimekuwa kinalenga sana kuinvolve watu mashuhuri. Platform yangu ya Wema App imekuwa ni platform ambayo nauzia kazi zangu, nauza ndo kama hivyo kipindi changu, na in the near future tutakuwa tuna vipindi vingine vingi ambavyo vitakuwa sasa sio tu vinalenga watu mashuhuri, vitakuwa vinaingia sana sana kwenye jamii. Kwa nitaingia mtaa kwa mtaa, nitakutana na watu ambao yani hata hawafahamiki, lakini through my platform wataweza kufahamika. Kwa hiyo one thing I can tell people ni kwamba wale ambao hawajawaona kwenye misimu hii minne iliyopita lazima waonekane, kwa sababu wataonekana wasanii hata kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo I'm going to do more than that kwa kukihusisha kipindi cha Cook with Wema, kwa sababu Cook with Wema ni kipindi ambacho na interact na wasanii wenzangu. It's a fun show. Ni kipindi ambacho sio interview. Waga most of the time hata paka nawaambiaga wageni wangu wanavyokuja kwamba to have fun, kwamba this is not an interview, kwa sababu hata na mimi pia kuna vitu vingi ambavyo wewe pia ungetaka kuvijua. Kwa hiyo tuna have a conversation, lakini wakati tuna have conversation tunapika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunakifanya ambacho kiko fun, na mimi kupika napenda. Kwa hiyo nitalenga watu wengi ambao bado sijawalenga. So sio season 5 tu ambayo tutakuwa tunayo. I think tutakuwa tunaenda mpaka season 20 huko na tutazifika na imani hiyo, kwa sababu watu ni wengi ambao wanahitajika, na hawa ambao mnawasema pia ambaye tuna ugomvi nao, si ugomvi waga haulast forever, si ndio? Kunafika point mnapatana. Kwa hiyo hata wale ambao tunagombana, nadhani hata tukifika season 7 huko tutakuwa tayari tumeshakaa nao sawa, au sio? Kwa hiyo wote tutawapata. Yaani lengo langu ni kushika kila aspect, niwashike waandishi wa habari pia, niwashike wacheza mpira, nije kuwashika sijui wanasiasa, niwashike yani watu wote, at least wote ambao wanajijua kwamba ni wako kwenye sekta ya, I mean, hii show business, wako kwenye entertainment industry, I will cover all of them kwa ukubwa sana. So waandishi wa habari pia na nyinyi mjiandae, kwa sababu iko siku tutakuja kupika wote.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo Wema, unataka kuniambia kwamba tutegemee pia hata kumuona mama Wema Sepetu mle ndani au mama Dangote?
Lazima tutamuona, kwa sababu tayari nimeshasema kwamba nilishamwambia director wangu kwamba nataka kufanya family special. Family special itakuwa ina indulge my family. Na siwezi nikasema kwamba leo nitamuita dada yangu wa kwanza, kesho nitamuita dada yangu wa pili, hapana. Family special itakuwa ni kipindi fulani ambacho kitakuwa kiko fun, kwa sababu nita indulge familia yangu nzima. Kwa hiyo I think it will be fun kwa sababu hapo mtaweza kumuona dada yake Wema kidogo, mama yake Wema tayari tumeshamjua mamangu ni mtu aina gani. Kwa hiyo tuta cover everything, and I want to give you guys entertainment ambayo kiukweli mtakaa mtasema wow, this is nice. Na ndio maana Wema App sija give up nayo, tunapambana nayo na mpaka kieleweke tutapambana nayo haswa. Na nina imani kubwa kwamba tutaenda wote katika hii safari ya ku make sure kwamba Wema App gets there. Yes.
Mimi siko kwenye social media bali ni shabiki wa Wema, yani sana.
Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.